Mgombea wa urais kupitia CCM Dr. John Magufuli ameendelea na kampeni zake katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam kabla ya kuhitimisha katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo pamoja na mambo mengine ameahidi kukabiliana na tatizo la msongamano wa magari kwa kujenga na kuboresha miundombinu zaidi. Awali Rais Jakaya Kikwete akimkaribisha mgombea wa chama chake Dr. Magufuli alisema mgombea huyo ana sifa zote za kuwa kiongozi wa nchi ikiwa ni pamoja na dhamira yake ya kupambana na rushwa.
Dar es Salaam kwa mara nyingine, ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Huu ndio mkutano wake wa kufanya majumuisho ya mambo ya Dar es Salaam. Lakini niseme kwanza, nampongeza sana ili matatizo yao ya ajira na huduma mbalimbali wanazozihitaji watu wenye ulemavu. Hivi kweli mtu wa aina hiyo unamnyima kura alafu unampa nani badala yake? Wale jamaa toka wameanza hawajamtaja mtu mwenye ulemavu hata siku moja.
Naye Dr. Magufuli akijinadi katika kampeni hizo amesema amejiandaa na kudhamiria kuwaletea maendeleo wa Tanzania kwa kuhakikisha anapambana na kero mbalimbali zinazokwamisha maendeleo ya taifa.
Inaitwa interchange, yaani barabara ya juu ya ghorofa. Kuna zaidi ya bilioni 80 ambazo zimetengwa. Upembuzi yakinifu wote umeshamalizika. Lakini flyover ya Tazara wiki mbili zilizopita tumesha saini mkataba zaidi ya bilioni 100. Napenda niwahakikishie wana Dar es Salaam, swala la msongamano katika kipindi kinachokuja, siwezi nikasema kwamba baada ya siku 100 kama ambavyo wengine wanazungumza. Wale hawajui maana ya kumaliza msongamano, kwa sababu mkataba tu wa kujenga ile flyover ya Tazara mkataba wake ni miezi 35. Lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Dar es Salaam, swala la msongamano katika jiji la Dar es Salaam sasa tunalishughulikia kikamilifu, na hasa baada ya kuhakikisha kwamba Dar es Salaam tumefanikiwa kuiunganisha na mikoa.